And shine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea.
Amina.
Nilikuwa naumwa,
Tuambie kwanza majina yako basi mama yangu.
naitwa Zaina Juma Mwiru.
Ndio, okay, Zaina karibu.
Nilikuwa naumwa uvimbe hapa katikati ya maziwa na mwingine hapo shingoni.
Ndio.
Nilikuwa naumwa kifua kinanibana kila siku mpaka ikapelekea watu wakawa wananiangalia, wananisusa, wakaniacha.
Ndio. Uliteseka kwa muda gani mama zangu?
Kama miaka 20 mama.
Miaka 20. Hiyo miaka 20 mama yangu ulikuwa unaenda wapi na wapi?
Nimelala tu. Nimeenda kwa waganga, nimeenda wapi, hospitali,
Lakini haikukufaa chochote.
haijanisaidia chochote mama.
Ehe, ikawaje sasa ukapokea uponyaji?
Akatokea mtoto wa mjomba wangu akaniambiaje, utahangaika mpaka lini?
Ndio. Akakwambia utahangaika mpaka lini?
Mwisho utakuwa masikini. Twende Kawe, mwenzio sasa hivi mambo Kawe.
Akakwambia mambo Kawe. Mwambie jirani yako mambo Kawe.
Twende Kawe. Basi nilivyokuja hapa kuanzia nilikuja mwaka 2021.
Ndio.
Nikahudhuria makongamano yote mpaka kwa Mkapa nimefika. Kila nikienda kuhudhuria nafunguliwa, kila nikihudhuria nafunguliwa, mpaka sasa hivi nimepona uvimbe.
Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mungu matendo makubwa aliyonitendea, na huyu baba anayetuhudumia Mwenyezi Mungu amzidishe miaka 100. Ilikuwa sieleweki mama, nilikuwa sionekani.
Ulikuwa haueleweki.
Lakini namshukuru Mungu baada ya kukanyaga madhabahu haya nimepona sasa hivi na nguvu, naweza hata kupika hata ugali, kwa siwezi hata kupika.
Ulikuwa huwezi hata kupika ugali.
Nikipika mimi naumwa niondoke hospitali, lakini sasa hivi ni mzima, nimekuja kumshukuru Mungu. Niashukuru Mungu madhabahu haya. Mwenyezi Mungu awabariki, awape nguvu zote.
Ongeza makofi kwa Yesu. Mama, ulikuwa umesema ulikuwa hausaminiki, sasa hivi
Nashukuru, nathaminika, hata watoto wangu wananijali, hata nikiongea wananisikia.
tofauti na mwanzo.
Tofauti na mwanzo, lakini nikutumia maji na mafuta nimefunguliwa vitu vyote.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Mama, kuna kina mama wenzako sasa hivi wanakusikiliza kupitia redio na TV na kukuangalia. Wengine wanapitia yale ambayo ulikuwa unayapitia wewe, unawaambia nini?
Mimi nawaambia yani wasidharau madhabahu haya, na waamini tu. Kila yani ukija hapa wewe amini tu, Mwenyezi Mungu atakutendea. Hakuna lisiyowezekana kwa Mungu.
Amen.